Prime Minister, my party leader Musalia Mudavadi na wakazi wote wa mkoa wa Magharibi, Mlembe Bosi. Hebu nione salamu kwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwanza kabisa mimi kwa niaba ya watu wa Kakamega County ningependa kusema pole sana kwa party leader wangu kwa kumpoteza mama. Najua kupoteza mama ni kitu cha uchungu sana, na sio tu mama wa kawaida, ilhali ni mama wa taifa. Mama Anna alikuwa mama wa taifa, na niko na uhakika mahali mama amelala leo, roho yake imetulia. Imetulia kwa sababu Mama Anna alikuwa mtu ambaye anataka amani, and that is why alituzalia kiongozi ambaye anapenda amani kwa jina ya Musalia Mudavadi. Na Kenya hii, na ni lazima tuseme ukweli, Kenya hii imepata amani kwa sababu ya ile handshake ya President Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. That is the truth. Ile wakati ingine tulikuwa tunapigana, tunapigwa tear gas, tunakaa kwa barabara, tunachoma matairi. Siku hizi kwa sababu ya handshake hakuna mambo kama hiyo Kenya hii. Kenya hii iko na amani. And I want to take this opportunity kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na Prime Minister Raila Amolo Odinga kuleta Kenya pamoja, kwa sababu hiyo amani ndio sisi tunataka. Na hii handshake imekuwa na matunda mengi sana. Hata mtukufu Rais, hii handshake imesaidia hata polisi wamegeuza mwenendo yao ya kushika hata watu. Hata watu wa chang'aa, polisi anaenda anaambia mtu wa chang'aa, tafadhali usikunywe mingi, ingia tu kwa gari yangu. Wanashika hata watu na heshima kwa sababu ya handshake. So sisi tuna support ile handshake ambayo iko kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. But I want to challenge my president here today. Upande wa Raila amehakikisha kwamba watu wake wote wako intact kwa handshake. Amehakikisha Musalia Mudavadi hako hapo. Amehakikisha Kalonzo Musyoka hako hapo. Amehakikisha Moses Masika Wetangula hako hapo. Hata amehakikisha mimi Cleophas Malala niko hapo. Lakini upande wako rais, tuko na watu wanakusumbua. Wewe, you are supposed now to take charge. You are the commander in chief of the armed force. Wewe chukua rungu yako, nyorosha hao watu wako ambao wanakusumbua kule upande yako. Sababu sisi tushafanya part yetu. Ama mimi naongea vibaya? Niseme nisiseme? Mtukufu Rais, kuna watu ambao wanakuandamine. Kuna watu ambao hawataki kukuunga mkono because your legacy, President Uhuru Kenyatta, ni kuacha Kenya ikiwa pamoja. Na yule mtu yoyote ambaye anakupinga wewe Uhuru Kenyatta amepinga Kenya nzima. So mimi nataka kuomba tafadhali wale watu ambao wanakupinga, na wengi wao wanatoka kule kwenyu. Na leo nilikuwa natarajia Mheshimiwa Irungu Kang'ata aombe msamaha kwa ile barua uliandikia rais, sababu sisi huku kwetu tunaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na mambo yake yote ya BBI, sisi tuko nyuma yako rais. So tunakuunga mkono. So wewe unda mambo yako ya nyumbani huko Irungu Kang'ata na wengine, tafadhali respect our president. Mwisho kabisa, mumefanya kazi mingi sana rais, wewe na Raila Amolo Odinga, kuweka Wakenya pamoja. You have one challenge as good friends. The challenge is, mtaacha Kenya kwa mikono ya nani? Hakuna haja muweke amani alafu muache Kenya tena kwa watu wale watapeli, wale watu wataleta vita Kenya. Sisi tungependa kuwakumbusha, na wamesema ahadi ya deni ni kulipa. Nyinyi wanaume wawili, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, mko na deni na lazima mlipe. Deni ya Mheshimiwa Uhuru ni kwamba in 2002 Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa vice president wako na akakuachia kiti na ukakuwa mbele, yeye akakuwa nyuma. Dawa ya deni ni wewe pia umpatie nafasi akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga, in 2007 you chose Musalia as your vice president.
Alikusupport vizuri kwa unyenyekevu. In 2017 kwa NASA amekupatia support mzuri. Dawa ya deni ni kulipa. Mimi ningependa kuomba nyinyi viongozi wawili, the only legacy you can leave is to leave Kenya in a safe pair of hands, and that safe pair of hands is Musalia Mudavadi. Asante na sina mengi ya kusema. Thank you.